Scorecard ni afua ambayo iko ndani ya namna gani unashirikisha jamii. Kwa hiyo mojawapo ya mbinu ya kushirikisha jamii ni pamoja na kutumia community scorecard. Kwa hiyo community scorecard hii sio kadi kama kadi ambayo inapima viashiria na unajaza pale. Community scorecard ambayo sisi tunaizungumzia kwa Kiswahili tunasema tathmini shirikishi ya kijamii, kwa maana kwamba tunawashirikisha wanajamii kuweza kupima na kuchambua changamoto zilizopo kwenye eneo lao la huduma, ikiwa tunaangalia kwa upande wa watoa huduma na upande wa wapokea huduma ambao ni wananchi. Kwa hiyo tunaangalia ni viashiria gani ambavyo kwenye kituo X ambacho wale wanajamii wanapata huduma pale, kuna viashiria ambavyo havijafanya vizuri au havifanyi vizuri. Kwa hiyo wanakaa wanajamii pamoja na watoa huduma, ambako wanakaa katika makundi mbalimbali ili kufanya tathmini ya vile viashiria, kuna changamoto gani mpaka hivi viashiria haviendi vizuri. Tukaweka na mpango kazi, nini kifanyika katika kuhakikisha kwamba zile changamoto zinapungua ili kuweza kuongeza vile viashiria kwenye kituo chao. Kwa hiyo tumeweka mpango kazi ambao sisi tutausaidia kuchapa kwa sababu tulikubaliana kwa pamoja, alafu tutaurudisha kule kwenye kituo na kwenye serikali ya kijiji, alafu wamejipa miezi 3.
Nimesema, lakini niwakumbushe tu kwamba ninamshukuru dadangu ameeleza vizuri sana mlichokwenda kufanya wiki nzima kwenye jamii. Ni kitu kizuri sana kama serikali. Na ukitaka kujipima kama tunatoa huduma bora, baromita yetu ni wananchi, si ndio? Si kama baromita, wachache sana medical ambao wanaweza kanielewa baromita na maanisha nini. Namaanisha, au nitumie msemo mzuri, ndio kioo chetu. Na kikubwa na wao jamii tunataka watusaidie kufanya tathmini ya huduma ambazo tunazitoa ili waweze kubaini changamoto na mapungufu ambayo yapo ili tuweze kuyafanyia kazi. Lakini kingine na wao waweze kujitathmini, kwa sababu kuna maeneo ambayo kwa mfano huduma zipo lakini kuna mahudhurio machache, hasa kwa kina mama kuja kujifungulia vituoni. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba ni wengi hawaji kujifungulia vituoni. Kwa hiyo wajitathmini wao wenyewe, lakini tuwawezeshe na waweze kuchukua hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatumia huduma zile ambazo tumezisogeza karibu.
Uwezesho katika timu za mkoa na halmashauri hizo nne unatosha kuwezesha afua hii kwenda kwenye hizo halmashauri nne nyingine zilizobakia. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapeleka afua hii kwenye maeneo haya mengine ambayo hatujaweza kutrain wataalamu. Yaani kuwa na majengo, kuwa na watumishi, kuwa na dawa peke yake haitoshi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa mwananchi. Ni lazima tufike kwenye hatua ya kumshirikisha yule anayepata huduma. Tutathmini huduma tunazozitoa ili pia katika kutathmini ndio tunapata kujua kwamba wapi tuboreshe, wapi tuinject hela zaidi, si ndio? Kwa hiyo afua hii ya tathmini shirikishi ndio inayotupa mwanya wa kubaini wapi serikali inapaswa kuongeza kitu gani.
Kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata kama mradi kutoka kwa kuanzia level ya TAMISEMI, level ya Wizara ya Afya, lakini pia mikoa, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, pamoja na wilaya, kata na vijiji ambavyo mradi wetu unafanya kazi. Kwa mashirikiano haya ndio ambayo yamesababisha mafunzo haya pia yatokee. Tunaona wawakilishi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI wapo, Wizara ya Afya wapo, lakini tukiwa na wakufunzi mahiri na nguli kwenye hili eneo la tathmini shirikishi.